Ukigeuzwa tu kidogo, kwa nini? Na kama tulivyo ni wepesi wa kuonaga viongozi. Wewe unafikiri viongozi wanakugeuza? Sio viongozi, unageuzwa kwenye kikangio. Jihadhari. Unajua ninaeleza tu vizuri ujue, kwa sababu hili kanisa lijiendeshi lenyewe. Haleluya. Kwenye kitabu kile cha Last Day Events, matukio ya siku za mwisho, anasema hakuna nafasi ya mtu yeyote kutilia mashaka kwamba kanisa la Bwana halitafika mwisho.
Amen.
Anasema chochote kinachohitaji kurekebishwa, usiwe na hofu kwamba halitafanyikiwa. Mungu yuko mbele ya kazi, na akiona kunahitajika marekebisho atafanya. Sasa wewe unawashwa masikio, nini, kuna mikono, sijui na wanawake, kanisa limeuzwa. Ulinunua wewe shilingi ngapi? Hili liuzwe hili. Aliyelinunua alinunua kwa damu. Wewe uje ulinunue kwa shilingi ngapi? Utabaki nyikani. Hili kanisa, sikiliza, hakuna mwenye nalo hapa duniani. Mwenye nalo ni nani?
Ni Mungu.
Na ndiye amelinunua kwa damu yake mwenyewe, na kwa amri yake linaongozwa. Kwa hiyo ikitokea uzushi humu ndani ya kanisa, usifikiri kanisa haliendi, linaendaga wakati wazushi wanabaki. Wale wanaona mashaka wanasema hili kanisa safari hii sio lenyewe, ndio lenyewe hili hili. Hili hili. Ni lenyewe, mimi nakwambia ni lenyewe. Mjumbe wa Mungu aliona watu wakaona hili jukwaa halijajengwa vizuri, wakashuka. Naona kama halijawekwa vizuri. Waliokuwa juu yao wakamwambia, jamani pandeni, aliyeliweka hili jukwaa ni Mungu. Unaielewa Babeli kweli kabisa? Anayosema umeanguka Babeli. Na wanaosema kanisa hili ni nani Laodikia. Laodikia umesahau wewe. Usikii Yesu anasema si moto wala sio nini, sio baridi, kwa sababu ana uvuguvugu, utafanyaje? Tawatapika. Leo kweli Seventh Day Adventist eti iwe kanisa la Laodikia? Si usome vizuri. Mbona hata ile ahadi namba 13 inasema, je, unaamini ya kwamba kanisa la Sabato ni kanisa la unabii wa Biblia la waliosalia? Hivyo wakati mwingine mnasikiaga ahadi mmeweka nta kwenye masikio. Hili kanisa liwe Laodikia. Eti unanukuu Ellen G. White. Ellen G. White hajaandika kitu hicho. Na nimesoma hizo zote zinazohusu Laodikia kwenye maandiko ya Ellen G. White. Ni watu ambao wana utapiamlo katika kusoma. Na watu na wao unasikia imekuwa Laodikia, imekuwa Laodikia. Hii we, hili ni kanisa la unabii wa Biblia. Linaitwa waliosalia, waliochomoka wakati wa mwisho ulipoanza 1798, ambalo joka liliudhi na hawa uzao wake wakatokea, na sasa anafanya vita na hao waliosalia wazishikao amri za nani na wana ushuhuda wa Yesu. Halafu useme hili kanisa eti Laodikia. Hili Laodikia linafahamika, lina si moto na sio nini, sio baridi. Hawa wana sifa yao hii, wanazishika amri za nani na wana ushuhuda wa nani? Lini uwaambie hawa Laodikia? Ni dhehebu gani la Kikristo leo ambalo unaweza ukalisimamisha lenye sifa la unabii wa Biblia kama sio Seventh Day Adventist Church? Wako waliokunywa bangi wako humu ndani, wako wanaolewa majitaka wako humu ndani, wako wazinzi nao wako humu ndani, wasioamini na wenyewe wako humu ndani, wana visifa vya Laodikia, si moto sio nini, wako humu pia. Na anajua namna ya kuwaengua. Kama watumishi tu wa duniani wanajua decantation, unaengua vitu vinavyoelea juu na vingine vinabaki chini, mchanga unatoa, mchele unapeleka, unapika. Kama yule mama anajua kufanya decantation, kama wanaopika maji taka. Maana mimi nimewahi kupika gongo, na sio mara mbili, mara nyingi tu. Ninafahamu ile njia ya kutenganisha pombe kutoka kwenye maji. Wakati nasoma mimi secondary chemistry, fractional distillation ambayo ni boiling, unasema una boiling two different boiling points. Na ukishaweka different boiling points, kwa kuwa alcohol inaanza kwenye 78 hapa, inaanza kutangulia, maji hayajafika mpaka 100, nimeshakinga gongo, nimeshatoa.
Eti mwanadamu ajue kutenganisha gongo na maji, eti Mungu ndio asijue kutenganisha makapi na ngano? We waache wakae humo humo wabanane. Bahati nzuri sio sisi hao wale ambao wajaja.